Afu Angel, mimi nahisi wewe unamchelewesha.
Mpe anachostahili.
Nafasi basi.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza
Na hapo bado.
Ukirudi tena.
Au nataka nikutekeleza mwizi. Mwizi!
Na ukirudi tena wewe shujaa.
Ondoka! Usikia? Nikutekeleza mwizi? Mwangalie kilivyonyorodoka. Huna hata uwezo kumpa mwanangu mimba. Yaani mamako kapata hasara. Nini faida ya mtoto? Unashindwa hata kumpa mwanangu mimba? Ngoja sasa nimeshamtafutia wenzako wanaweza kumpa mimba. Mpumbavu wewe. Ondoka!
Nitapona, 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 ila sawa, nitakona, nitakona, nitakona. Oh, oh, oh. Nitapona.
Angel, karibu sana. Hapa ndo kwangu, nimepanga na kila kitu unachokiona hapa ni cha kwangu, yani sufuria, vikombe, bakuli, vijiko. Ungo hapa huoni kwa sababu kidogo nilikuwa ndo najiandaa kwenda kununua, ila kwa sababu wewe upo najua mambo yatakuwa sawa kabisa.
Mm.
Labda ungesema nini, labda unataka nikuletee
Naweza nikapata maji ya kuchemsha?
maji? Maji yapo ila mpaka niachemshe. Ila nilijua labda utakuwa kama wale vijana wengine wanataka chips kuku. Wanapanga. Ila umesema kidogo unaonekana kwenu adabu adabu ipo.
Juisi ya matunda naweza nikapata?
Juisi ya matunda ya kuipata ngumu. Ila labda tu hayo hayo maji nende nifanye mchakato nikuchemshie. Jisikie uko huru. Ngoja nishughulikie haraka alafu tuje tuyaongeza ili. Ondoa shaka kabisa, yani usiwe na wasiwasi wowote. Kila kitu ulichokikosa hapo umekuja kwa mimi mwanaume mwenyewe mzee wa mishindo. Angel. Kuwa huru, kuwa huru.
Jamani. Ee Mungu wangu we. Yaani mama ndo mwanaume kanitafutia design hii kweli? Sasa inaonekana kama akili zake ziko sawa. Yaani mimi sijui kama nitaweza kuishi mazingira. Mazingira yenyewe hata hayaeleweki. Chumba kimoja kila kitu humo humo. Yaani chumba, store, jiko humo humo ndani. Sawa, ngoja nivumilie tu nipate huyo mtoto. Mama kanikosea kwa kweli. Sasa ndo nini hivi? Kanileta kwa mwendawazimu huyu. Hata sijui kama nitaweza kuishi naye humo ndani. Naonekana hata akili zake haziko sawa. Anaongea anajichekelesha mwenyewe, ni kila kitu anajimaliza mwenyewe tu. Tuone.
Vipi mke wangu?
Safi.
Yaani tatizo lenu nyewe watoto mnaozaliwa kipindi cha digitali. Yaani muda wote uko busy na simu na simu na simu, ndio maana upati hata mtoto. Sasa chakula kiko wapi?
Hela iko wapi? Uniachia hela kununua chakula?
Ha? Mke wangu sija kuachia hela matumizi hapa. Nimekuachia shilingi 500. Familia nyingine wanatumia mpaka na chenchi inabaki.
500. Unapika nini sasa? 500 unapika chakula gani?
Sasa kama Mwalimu Nyerere alitoa shilingi 200 kujenga hospitali ya taifa, wewe inakushinda nini kuwa na matumizi?
Basi ngoja. Kama hiyo 500 ndogo. Shika. Haya. Jumla 600 hiyo. Ningekuwa mimi hapo, hiyo naitumia siku 4. Kwa sababu akipita wale uza kahawa, nanunua kashata moja, nashushia na maji, maisha yameendelea.
Hivi hiyo kazi yako ya kulinda maiti huko ndio inakufyatua akili, si ndio hivyo?
Mke wangu, mimi naomba utambue jambo moja. Kazi ninayofanya mimi hainitoi akili, afu ile kazi ni kama kazi nyingine. Kwa sababu afu kazi yangu ile mimi ni ngumu sana. Kwa sababu unaweza ukakaa pale sehemu ya ulinzi, unashangaa kitu kimepita sha. Unaweza ukakaa unashangaa huku jibwa limekuja jibwa hilo. Alafu narudi hapa wewe hakuna ulichokipika. Maana yake nini sasa? Sasa sikiliza. Mimi hapa natoka kidogo. Nikirudi nikute dongo lile la Kisukuma. Alafu pia ujiandae na show. Pia koti langu hili limechafuka. Utanifulia?
Sabuni hamna.
Utafulia majani ya mpapai.
Nini?
Nahisi umenielewa.
Hivi mtu ana akili timamu kweli huyu jamani huyu? Shilingi 600 nipike, alafu koti lake sijui nilimwona shangazi yake anafua nayo majani. Mimi najuta hata kwa nini nimeolewa na mwanaume. Mama jamani, mimi analetea mikono ndani. Ndio nini maisha gani sasa haya?
Angel, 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 Angel.
Nini bwana?
Unaenda wapi sasa?
Naenda wapi? Kwani umenitoa wapi? Porini?
Si umekuja unataka kuishi na mimi sasa unaenda wapi sasa?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Au akili zako zimeana kama zile maiti zako unazozilinda kule mortuary?
Hapo unanikosea sasa.
Nakukosea? Sawa, bwana nikukosea. Hivi toka nimefika hapa, kitu cha maana hasa ulichokifanya ni nini kwangu? Zaidi ya manyanyaso tu humu ndani.
Kwani una jamani, kama hela hakuna nakupa. Kama masuala mengine na tunafanya.
Yaani hivi kama taira vile 200, 300, 500 toka nimeingia humu ndani. Mwaka mzima sasa umeisha. Hakuna hata siku moja unaisha hata 2000 au 1000 humu ndani. Umeme nilipe mimi, maji nilipe mimi, kila kitu nijihudumie mimi mwenyewe. Na maana gani ukawa na mwanaume humu ndani? Si bora niende kwetu tu.
Ha! Sasa kwenu nako unafuata nini? Kwani kule ulikuwa huli?
Nilichokifuata huku ni nini? Hiyo mimba umenipa? Umenipa? Mwaka sasa hivi umepita. Una kazi tu, uko busy na maiti yako huko. Kila siku naenda kulinda maiti, na kulinda maiti. Ah, hiyo mimba umenipa lini? Sasa si bora niende kwetu tu nikale. Alafu nisikilize.
Sikiliza.
Nanyanyua huu mguu wangu. Sitaki kuiona hiyo sura yako chafu inafika kwetu.
Ina maana mimi mchafu kweli? Jamani Angel unanikosea bwana. Mimi handsome boy kabisa, mimi nagombewa na wanawake mtaani afu unaniita mimi mchafu. Na sura gani mimi ya kukataliwa hapa duniani? Sikiliza Angel, kama kuna jambo nimekosea, basi tunayaongea mama. Sasa unaondoka hasira hasira hivyo ndo maana yake nini?
Bwana usinishike. Napoteza muda wangu tu hapo taira.
Angel, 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 sikiliza Angel. Angel. Hii parapanda inalia, parapanda. Kia Mungu, yule mtoto kama yule nitampata wapi mimi? Mtoto alikuwa na sifa hiyo. Mtoto alikuwa ananimaliza. Mtoto alikuwa na miuno yongo yongo, mtoto kafe nilivyovuchika na. Basi nenda mwana kwenda, ila siku ukijisikia kurudi rudi Angel, mimi nakusubiri. Ila roho inauma. Roho inauma sana kia Mungu.
Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako ya
Odi.
Karibu.
Asante, mama mwenyewe kunywa zako chai na miogo.
Oh, hivyo mwanangu. Wema huko?
Wema, shikama.
Marahaba, mnaendeleaje?
Kwema.
Mwenzio wa jambo?
Ajambo.
Haya, niambie.
Kwambie nini mama? Mimi bado nishamchoka yule mwanaume. Mwanaume hataeleweki.
Mwanangu, muda unazidi kwenda. Ni mwaka huu sasa ushapita. Lakini pia huyu mwanaume wa pili nilokutafutia ameshindwa kukupa mimba. Au mwanangu una matatizo? Maana sioni hata kula chungwa wewe, sioni hata ukila ndimu, na siku zinazidi kwenda.
Mama, hapo kwenye matatizo kwa kweli hapana, sio kweli.
Kwa sababu kama kwa Bashi tulienda kwa daktari na majibu tumepewa wote. Mimi sina matatizo. Labda pia na wewe mwanaume sasa hivi ana matatizo yake, mimi siwezi jua.
Maana mimi nashindwa kuelewa. Najitahidi kwa kila mahali lakini ndio inashindikana mwanangu. Unajua najisikia aibu.
Mama. Sasa mama, mimi nifanyaje? Kama nao pia na matatizo. Mimi hapa nakiwaza wote nirudi zangu kwa Bashi, nikamwombe msamaha basi aishi.
Kwa Bashi tena unafikiri atakuelewa mwanangu?
Sasa mama, kumbe nifanyaje? Niendelee kukaa kwa huyu mwanaume? Kazi yake yenyewe haieleweki, kazi ya ulinzi. Sijui analipwa shilingi ngapi kwa mwezi. Yaani chakula chenyewe duni duni. Si bwana nirudi zangu kule tu sawa, ndio nilikuwa sipati mtoto lakini nilikuwa naishi vizuri. Hata mwenyewe pia unaona nilikuwa nakusaidia. Anaenda kwa yule mwanaume nakaa nafanya nini sasa?
Unakumbuka siku nilivyomdhalilisha hapa nje?
Ndio.
Unafikiri atakuelewa?
Mama, wewe tatizo zako umezidi. Unaongea hata uache akiba. Mwenyewe sikio umejimaliza. Mimi maisha kule yashanishinda. Jana mwenyewe sijui mlinzi, yaani maisha mabovu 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 haka.
Mimi sidhani kama atakuelewa. Maana sio kwa kumdhalilisha kule.
Mimi nitaenda kuongea naye, mimi nahisi atanielewa kwa jinsi anavyonipenda. Sidhani kama anaweza kukataa.
Ah, basi mwanangu kula hiyo miogo na maji, maana sasa hivi hali imezidi kuwa tete.
Mayo miogo mimi nishaichoka. Kila siku ndo nalishwa hiyo hiyo miogo. Hapo kilichokosekana kimoja tu, mimi kuna kidogo na kunywaga na vijichai. Maana zangu kunywa na maji.
Maana mambo yamekuwa magumu na siku ya tatu inashindia miogo na lalia miogo.
Yaani mama, ni hata umekosea kweli. Bado ungenitafuta mwanaume kidogo hata na kipato. Mwanaume mlinzi.
Haya mwanangu, tuombe Mungu itapokuwa itakuwa.
Mume wangu, nachofikiria kwa sasa ni mtoto wetu tu atembee, alafu nimtafute mdada wa kazi, mimi mwenyewe niendelee na kazi zangu.
Ya, hata mimi natamani iwe hivyo. Mtoto tembeo ndio anashuka za kila siku. Na hata hivyo najivunia sana kuwa na mwanamke bora kama wewe, mwenye upendo na kujali pia.
Asante mume wangu, mwenyewe nafurahia.
Vipi kama kula lakini?
Mimi namekula. Karibu.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha,
Karibu.
Asante za saizi.
Salama, karibu.
Asante.
Mume wangu, mbona sijapata taarifa yoyote kama kuna mgeni atakuja?
Mke wangu, huyu ndiye mwanamke ambaye ni mpumbavu na mwenye kukosa maarifa. Aliamua kutumia maamuzi magumu pasipo kutumia na akili.
Kumbe ndo yule mwanamke.
Bashi, mbona sijaelewa hapa? Huyu ni nani?
Huyu anaitwa Epi, ni mke wangu, na unamuona hapa ni Basili, ni mwanangu pia.
ila sawa, nitakona, nitakona, nitakona.
Nini? Mtoto wako? Hiki kitu kimewezekanaje?
Wacha nikuhabarishe.
Bwana Bashi.
Vipi vipi?
Eh?
Ndugu yangu, vipi kuhusu swala la majibu? Yameshatoka tayari?
Majibu ametoka na si umekuja na mkeo. Kwa ni vyema zaidi nikawapa pamoja na shemeji. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hauna tatizo, lakini Ibra, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Naomba unisaidie.
Ah, ni sawa, lakini kwa taratibu zangu za kikazi na kanuni hairuhusu kufanya hivyo najua. Ni vyema zaidi nikawapa kwa pamoja. Mimi nadhani swala litakuwa vizuri zaidi.
Ah, sawa, lakini ndio maana nitanguliza, naomba unisaidie. Najua huwezi kunitupa mkono katika swala hili.
Okay, sawa. Unataka nikusaidie nini?
Nipate majibu.
Majibu ni kwa mke wako kuna shida kidogo. Yaani kwa jinsi ambavyo vipimo vinaonyesha ni kwamba kupata mtoto kiukweli ni changamoto. Na kwa jicho la kisayansi ni hatari sana, ila kinachobakia ni kumwomba Mungu tu kuhusiana na hilo swala. Lakini tofauti na hapo sidhani.
Ibra, mimi nataka nifahamu tu hilo swala. Na jambo langu lingine la mwisho kwamba unajua mimi nampenda sana mke wangu, nampenda sana. Na mimi sitaki ajihisi mpweke wala mnyonge. Na endapo utampatia majibu hayo, basi atavunjika moyo, na mimi sitaki iwe hivyo. Ombi langu, badilisha majibu. Ionekane mimi ndo mwenye shida, ipo sawa. Na kwenye upande wa dawa tupatie sisi sote. Japokuwa mimi sitotumia dawa.
Huoni kama kitu ni hatari sana Bashi? Na kwa nini ufanye hivyo? Si mweke tu wazi, yule si mke wako. Mweke tu wazi, masuala mengine yaendelee, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi namfahamu sana mke wangu. Namfahamu mno na mimi nampenda, sitaki nimpoteze. Ibra, nisaidie kweli ndugu yangu. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Wanaume wa hivi ni wachache sana.
Angel, nadhani umenielewa. Na huo ndio ukweli wote. Nilijaribu kila namna kutafuta kila kitu ambacho nikuelezea uweze kunielewa, lakini ilishindikana. Nilikuomba angalau dakika 5 tu nipe nafasi ya mwisho niweze kuelezea kila kitu jinsi ilivyokuwa, lakini pia ilishindikana. Nijitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kubembeleza unipe nafasi ya mwisho nikuelezea kila kitu, lakini pia ilishindikana. Sikuwa na nafasi yoyote Angel kwako.
Hapana, sio kweli. Kwani hukuniambia ukweli muda wote? Kwani ulinificha Bashi? Sawa, ulishindwa kunipigia simu, hata meseji. Kweli
Usingenielewa kwa kipindi kile. Na hata hivyo mimi nafikiri kitabu changu cha mapenzi mimi na wewe tayari kimeshafungwa. Katumikie ndoa yako.
sijawahi kuwa mbaya kiasi hicho kwako mpaka unilipea haya. Tambua mimi nilikuwa nakupenda.
Dada, cha kushauri tu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi na changamoto nyingi sana. Alafu swala la kupata mtoto ni maamuzi ya Mungu. Alafu ulikuwa humpendi sana Bashi, ndio maana uliondoka. Ungemvumilia ungempata mtoto. Sasa hivi sisi tumeshampata mtoto wetu, tuna enjoy, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo nakutakia maisha mema huko uendako.
Sawa, nimeelewa. Naomba mbaki salama.
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika machozi. Oh. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha,